Bana, yes, wana michezo, karibu sana katika wasaa mwingine tena tukiwa tunaelekea katika mchezo mkubwa wa dabi ya Kariakoo, dabi ya Simba na Yanga. Raundi hii Young Africans anamwalika Simba Sports Club katika dimba la Benjamin Mkapa, Dar es Salaam, Tanzania. Niko na shabiki wa Simba Sports Club, nataka tuzungumze walau kwa uchache sana kuelekea katika mchezo wao wa kesho ambao utaenda kucheza majira ya saa 1:15 kwa saa za Afrika ya Mashariki. Bana, inakuwaje?
Shwari ndugu yangu.
Unakuita nani kwa ambao hawakufahamu licha kwamba mimi nakufahamu?
Kwa ambao wanifahamu, naitwa Kiwale. Mimi naitwa Kiwale, shabiki wa Simba. Instagram napatikana kwa jina la Kiwale Simba, na sehemu nyingine zote ukiandika Kiwale Simba utaniona ni mimi. Hamna Kiwale mwingine Simba zaidi yangu.
Bana, sasa mchezo ambao unafuata kwa sasa ni dabi ya Kariakoo, ni wewe na Young Africans. Yanga amekuwa na mwendelezo mzuri wa kukufunga kwenye michezo ya dabi. Mchezo uliopita alikufunga goli moja, lakini michezo iliyopita mingi ameweza kukufunga, tukiunganisha na ile magoli matano uliofungwa. Ni kama vile Yanga amekuwa ni mbabe wako kwenye dabi za hivi karibuni. Kuelekea dabi ya kesho, unafikiri ule mwiko mnaenda kuvunja nyinyi mashabiki wa Simba na Simba kwa ujumla kwenye mchezo wa kesho?
Sisi bana tunachoenda kulipiza ni kisasi. Kisasi ambacho tunaenda kufanya siku ya kesho, tuna 100% za kushinda, 10% za kushinda wao tunawaachia wao kwa sababu asilimia zao 10, lakini si uhakika wa kushinda kesho ni lazima. Kwa sababu tunajiamini the way timu inavyoandaliwa, hapo tuna 60%, lakini maandalizi ni makubwa sana ya klabu yetu, lakini kesho tunaenda kushinda kwa kishindo kikubwa.
Unaona goli ngapi kesho?
Kesho naziona goli 3, isitoshe zikawa za penalti.
Lakini Young Africans wanasema wako bora zaidi na wamekuwa na kiwango kizuri kwa sababu wanaongoza ligi sasa hivi. Wana mfungaji bora ambao wanamshikilia kwa sasa. Wameonekana kuwa na squad nzuri sana, wachezaji wengi ambao wanafunga magoli mengi. Ukimzungumzia Mzize ana idadi kubwa ya magoli, Dube pia ana mchango wa magoli 17. Ni kama vile wana hatari kubwa. Haya, mchango mkubwa wa magoli wa Young Africans ambao wanao haukutishi kuelekea mchezo wa kesho kwamba inawezekana mkapokea nyingi?
Hamna kuiva kwa kurukaruka kwa maharage ndio kuiva kwake. Kwa hiyo wacha warukeruke, hatimaye siku ya kesho tunaangalia, tunabonyeza maharage yameiva. Umeona, tunajua ameiva au bado mabichi. Kwa hiyo sisi kesho hatuhangaiki, au sisi tuna Mukwala ambaye anafunga goli 3-3 kila mechi. Ndio kaanza kufungulia rasmi. Yeye kazi yake ni kufanya tu wah. Hana shida. Ni kesho ana oda ya kuondoka na mpira. Kwa hiyo ni kitu ambacho sisi hatuna wasiwasi. Alafu tunajiamini sana wana Simba. Yaani tunajiamini sana. Na kesho tunaweza tukajaza uwanja. Sisi tutakuwa wengi kuliko wao siku ya kesho, kwa sababu tunaamini kwamba tunaondoka na ushindi.
Lakini mchezo uliopita Ateba ametokea bench wakati huo Mukwala akiingia, na Mukwala ameonekana kuwa na hatari kubwa kufunga magoli matatu kwenye mchezo wa kesho. Wewe kama kocha Fadlu, au nikupe nafasi ya kumshauri Fadlu, kesho aingie na nani kwenye first half?
Kati ya nani, Ateba na Mukwala.
Ateba na Mukwala.
Mimi namuona Mukwala akianza huwa anafanya vitu vizuri. Ila sisi kwa Simba sasa pale kocha ambacho anakifanya huwa anachukua jezi, anazimwaga pale chini. Atakayokota jezi ndio huyo huyo. Kwa hiyo hatuna wasiwasi na kikosi chetu, na tunasema tu tumpe pongezi kocha wetu. Ni anajitahidi sana kurekebisha wachezaji na kuwatengeneza kisaikolojia ili wakae katika mstari wa football. Kwa hiyo siku ya kesho sisi hatuna wasiwasi, kwa sababu hatuna wasiwasi pia kwa sababu mlango wa kupitia ni mmoja tu. Walishazoea wanapita kwenye milango yao. Safari hii wamekwama, jini lao linaloitwa Kisulisuli limefungiwa kwa sababu ni mwezi mtukufu. Kwa hiyo siku ya kesho tutapita mlango huu ndio tutaona nani anacheza, nani anatumia visulisuli.
Lakini wanasema Simba nanyi mnaloga sana.
Amna, Simba tulogi. Simba si tunaologa, tunaloga mguu, yani tunaloga pale tukishaanza kucheza pale. Ule ndio uchawi wetu. Tunavocheza football, unapenda nini kinachezwa pale? Ule ndio uchawi wetu. Uchawi wa mpira ni mazoezi. Umeona kocha wako akiwa mzuri na fitness za wachezaji basi, lakini hakuna uchawi, si uende ukaloge, si hao wenzetu ndio wanapenda kutumia majini kisulisuli, ndio maana mtu anayeloga anaogopa mara oh sijui hivi kwenda fikarudi, lakini sisi tunataka pale katikati ya uwanja.
Kibu Denis ameonekana kuwa ni mchezaji wenu hatari sana kwenye michezo ya dabi. Kuelekea mchezo wa kesho, tutarajie kumuona tena Kibu ama unatumaini kumuona tena Kibu akiendelea pale ambapo aliishia katika dabi iliyopita?
Kibu kazi yake ni kufunga kwa mechi za dabi tu. Ndio kazi yake kubwa. Kwa hiyo siku ya kesho wataona cha mtema kuni. Yule alosema hajafunga tangu awafunge na ndo atawafunga tangu alivyoacha kufunga. Kwa hiyo anatakiwa ajiandae tu kuona Kibu kesho anatupia goli zake, aidha akafunga moja au mawili, lakini sina wasiwasi sana na Yanga kusema kesho atashinda. Mimi kesho asubuhi niko pale kwa kujiamini zaidi. Saa 12 nishafika uwanjani. Saa 12 asubuhi, sio jioni. Asubuhi nishafika uwanjani kwa sababu namuona Kibu Denis ni yule ambaye ana hasira sana.
Naona wachezaji wa Simba wote ni wale wenye hasira sana. Kwa hiyo kesho tunaenda kumng'ata mtu.
Bana Elie Mpanzu, dabi yake ya kwanza.
Sema Ngariba.
Ngariba Elie Mpanzu, dabi yake ya kwanza anaenda kucheza akiwa na kikosi cha Simba Sports Club. Amekuwa na kiwango kizuri kwenye mechi zilizopita, unaweza kuona ana magoli mawili na assist kadhaa. Amekuwa ni miongoni mwa wachezaji hatari wa Simba. Kwenye mchezo wa kesho unaona akiwapa wakati mgumu Young Africans.
Kazi ya Ngariba ni kufanya kazi yake. Kwa hiyo mtu yoyote lazima apite kwa Ngariba. Kwa hiyo kesho kazi yake anaenda kuifanya ipasavyo na ni kazi kubwa, kazi ya Mpanzu itaonekana kesho. Ndio tunaenda kumfananisha sasa. Maana kuna mtu naona anamfananisha Mpanzu na vitu vingine vya ajabu. Asifananishwe Mpanzu na vitu vya ajabu bwana. Mpanzu kwenye ligi ya Bongo hajawahi kutokea kama Mpanzu. Na unavyomuona pale ndo kwanza gari halijawaka. Pale gari halijawaka. Likiwaka inakuwaje?
Yupo lakini pia Pacome Zouzoua, balaa lake professional alionaje.
Yaani huwezi kumfananisha Pacome na Mpanzu. Ni vitu vili tofauti kabisa. Pacome machachari, ila Mpanzu ni mchezaji mpira. Machachari anayo, si nini anacho, vurugu anazo, kupiga anaweza, chenga na anaweza kufanya chochote kwenye football. Kwa hiyo huwezi kumfananisha Mpanzu na vitu vingine vya ajabu.
Bana, mimi ni kushukuru sana, lakini cha mwisho labda cha kumalizia, una nini cha kusema kuelekea mchezo wa kesho? Vipi kama ikitokea ukifungwa kesho, utawaambia nini wana Simba? Utawaambia nini wana Young Africa?
Mimi kama ikitokea Yanga wametufunga, wanivishe jezi yao kwa lazima. Ikitokea wametufunga, wachukue jezi wanivalishe
Kwa lazima.
kwa lazima.
Na utakuwa mwananchi.
Nitakuwa mwananchi. Wakitufunga nitakuwa mwananchi.
Serious.
Kabisa nakwambia 100%. Nitakuwa mwananchi, ataenda kunibatiza mbele ya kina Ally Kamwe na kina nani wakanibatize. Bwana, kuanzia leo huyu Yanga jezi zake hizi wanivalishe kesho.
Uwe mwananchi.
Lakini wakiona tumewafunga watanikoma.
Bana, mimi nikushukuru sana. Huyo ni shabiki wa Simba Sports Club Kiwale akizungumza pia kuelekea mchezo, lakini tuna shabiki pia wa Simba Sports Club. Huyu ni malaika wa Simba. Mchezaji ambaye kwenye Sinza Bodaboda Cup uliwaangusha wana Simba kwa wanashindwa kufunga magoli, wewe na kipa tu. Inakuwaje mzee?
Sasa mimi niko poa bwana.
Kwa vizuri?
Niko vizuri kabisa.
Da hiyo hapo.
Na ni kweli ayawi ayawi sasa tayari ameshakuwa.
Okay.
Asiye na mwana habebe jiwe. Ni kesho ni tarehe 8.
Kesho ndo tarehe 8. Mwananchi anakualika katika uwanja wa Benjamin Mkapa akiwa na rekodi nzuri ya kukufunga mara nyingi zaidi kwa misimu ya hivi karibuni. Kesho utaenda kukilipa kisasi ama tutarajie kuona kwamba unaendeleza ukibonde kubondwa bondwa na mwananchi katika siku ya kesho?
Kwanza Bonansi nikwambie kitu kimoja.
Ndio.
Kesho ni tarehe 8, ni sikukuu ya wanawake duniani.
Ya wanawake duniani.
Sio umeelewa vizuri eh? Kesho tarehe 8 ni sikukuu ya wanawake duniani. Ni maana yake nini? Kesho asubuhi tukiamka tunaanza kusherehekea kwanza kumsupport mama. Sawa, Daktari Samia Suluhu Hassan. Tunaanza kumsupport. Baada ya kumaliza kumsupport yeye, basi tunaingia uwanjani saa 1 tunaenda kukamilisha kile ambacho tulichokiandaa. Kesho tunaenda kukamilisha. Ila nikwambie, Yanga anasema kwamba Simba wametutoa ubavuni kwao. Maana yake kwamba kumbe ni Yanga ni mama. Kwa hiyo kesho baada ya kuwafunga wanaenda kuungama. Sawa, kufanya sherehe ya siku ya wanawake duniani. Kwa hiyo kesho ni siku ambayo kwamba ni Simba tunaenda kwanza tunaenda kufuta kile ambacho wanachodhani kwamba wao wana uwezo kumfunga Simba takriban ya michezo 5. Wamebahatisha kutufunga Simba michezo 4. Sawa, hiyo wamebahatisha. Sasa kilichopo sasa hivi kwamba Simba tunaenda kuondoa kile ambacho fikira zao. Baada hapo tunaenda kuwafunga goli hizi 3.
Goli tatu kesho unaziona mnyama akimfunga Young Africans.
Yes. Na
Unajiamini kabisa, hauogopi hali alionayo sasa hivi Young Africans, kwa sababu wameonekana kuwa na kiungo bora sana. Wana wachezaji ambao wana idadi kubwa magoli. Dube mpaka sasa hivi naozungumza wanasema Dube na Ateba. Ateba mmoja ni Dube wawili. Yaani amini Dube mmoja ni Ateba wawili. Kwa maana sasa hivi ana mchango wa magoli 17. Wakati huo pia Leonel Ateba yeye akiwa na magoli 10 lakini penalti 4 na mengine magoli ya kiuno.
alafu yani kwa nini nyinyi waandishi wa habari mnapenda kusema kwamba magoli 10 alafu penalty 4? Kwani nini maana neno penalty? Kila siku huwa ninawaeleza mchezo wa mpira ni mchezo ambao unachezwa imradi patikane ushindi, sare au ufungwe.
Sasa kwenye kufunga haijalishi unafunga kwa namna ipi. Ni magoli pekee katika mpira wa miguu hayaruhusiwi kufunga ni magoli ya mkono. Lakini penalty ni miongoni mwa mchezo. Na ukiona timu yoyote inapata magoli ya penalty, maana hiyo timu inafanya mashambulizi ya kutosha.
Inashambulia kwa kasi.
Yaani kasi yao ya ushambuliaji imekuwa ni sawa ni kasi ya 5G. Kwa hiyo Simba, na sikufichi, katika miongoni mwa magoli ambayo Simba sisi tunayapenda msimu huu kama goli ya penalty. Yaani magoli ya penalty, na nikwambia hata kesho penalty zipo. Yaani kesho penalty zipo. Yule Arajiga ambaye mimi nilikuwa simpendi, lakini tayari kwamba ameshaka kwenye njia. Sawa.
Kivipi yani?
Ameshaka kwenye njia kwamba amejua makosa yake. Kwa hiyo sasa hivi yupo katika njia sahihi, anaenda kukamilisha kuonekana kwamba yeye ni refa wa marefa. Umeelewa? Yeye ni refa wa marefa, ni refa yule, refa wa kafu yule. Refa kipenzi katika marefari 10 bora Afrika ile pia yumo. Kwa hiyo kesho anaenda kuhakikishia hawa utopolo kwamba kesho Yanga hanakufa. Nikuambie kabisa ndugu mwandishi habari, kesho sio swala la kufumba fumba macho. Swala la kesho ni swala ambalo limeisha. Ni sawa tu na juu ya mgonjwa, kwamba mgonjwa ukimwona mgonjwa anakataa kunywa uji, basi jua kabisa kwa muandae matanga.
Msiba huu.
Huo ni msiba. Kwa kesho tunaenda kumaliza Yanga, kesho ndio mwisho wake. Hiyo atake astake. Yaani kesho sio wakati wa kusema tukaenda tukarudi. Mimi hapa tu taarifa Yanga. Mashabiki wote wa Yanga kesho waende uwanjani kwa tahadhari. Lakini pia nitamuomba Jumanne Mlilo, ndio kamanda wetu mkuu Dar es Salaam hii. Anaifanya Dar es Salaam iende kwa Dar es Salaam. Sasa hivi wewe Jumanne Mlilo hapa sasa kwa bahati mbaya tuko papita hapo tunaonyesha milioni 1 hapo. Sawa. Utaenda Mbagala utarudi hapo unaikuta. Kwa hiyo namuomba kesho aongeze ulinzi.
Kwani mmepanga kufanya nini mpaka ulinzi uongezeke?
Ninasema aongeze ulinzi kwa sababu tunawafahamu mashabiki wa Yanga ni wana asili ya ukorofi. Ina maana mashabiki wa Yanga watatoka kabla dakika 90 kumalizika. Kwa hiyo watakuwa wanatoka hapa kwamba tayari wana jaziba na miasira. Misuli itawasimama, misuli ya shingo. Sasa mwisho wa siku watafanya vurugu baada ya kupigwa goli 3-0. Kwa hiyo hiyo lazima nitoe tahadhari. Tahadhari kwamba naomba ulinzi kesho uongezeke kwa kubwa sana.
Bwana sawa sawa, lakini Elie Mpanzu nimeambiwa nimwite Ngariba. Elie Mpanzu. Mchezo wake wa kwanza wa dabi ya Kariakoo anaenda kucheza leo kesho. Unazungumziaje kiwango cha Elie Mpanzu ama mnazungumziaje Elie Mpanzu kuelekea mchezo wa kesho? Anaweza akaendeleza makeke yake na uhatari wake mbele ya wananchi Young Africa?
Ndio mtu wa kwanza kufunga goli.
Bwana wewe.
Yes.
Bwana wewe malaika.
Yani ndio mtu wa kwanza. Niwape taarifa tu. Ngariba Mpanzu asiyoogopa mikojo. Kesho ndo atakuwa ndo mchezaji wa kwanza kuchezea nyavu ya Diala. AKA Jigi Jigi Jigi.
Jigi jigi.
So anamuita Jigi Jigi. Kwa hiyo Jigi Jigi kesho wa kwanza kumfunua atakuwa ni Ngariba Mpanzu. Wallahi tena. Kwa hiyo kesho mchezaji wa kwanza wa Simba Sports Club kupata goli ni Ngariba Mpanzu.
Na yale mengine mawili ambayo umesema magoli yatakuwa matatu, wengine akina nani wanafunga mara baada ya Elie Mpanzu?
Yeye goli la kwanza atafunga Mpanzu. Goli la pili atafunga Kibu Dennis. Ashazoea kuwafunga Yanga. Yeye ashazoea hivyo yani. Yaani Kibu Dennis ufalme wake ili aendelee kuwa mfalme kwenye nchi hii ni lazima awafunge Yanga. Na akiwafunga Yanga tu ashalizika. Mechi zingine zote afunge.
Nafunga Yanga.
Lakini yeye kwamba ameambia tu funga Yanga tu basi. Alafu timu zingine hizo tumwachie Christian Leonard Ateba na tumwachie na Seven Mu. Aweke yetu tunamuita Mukwala mzee wa.
7 mu. Dese Mukwala.
Yes.
Kesho anaweza kuleta balaa tena. Maana kwa sababu mchezo wa mwisho akapiga hat-trick Dese Mukwala.
Na ndio maana nimekuambia kwamba goli la pili anafunga Kibu Dennis, ni goli la tatu atafunga Mukwala.
Bwana sasa ikitokea sasa mwananchi akawaburuza kwa mara nyingine tena, sijajua itakuwa mara ya ngapi kwa sababu imekuwa kama vile wanasema jamvi la wageni, si ndio? Ikitokea unafikiri utawaambia nini mashabiki wa Simba na mashabiki wa Yanga ambao sasa hivi najitamba kwamba mtaondoka na ushindi mnono?
Kwanza haiwezi kutokea. Umesema ikitokea, maana yake yani ina asilimia ndogo sana. Kwamba mpaka mwenyewe ushaona kwamba ina asilimia ndogo ikitokea na haiwezi kutokea. Lakini nakurudia, ikitokea Yanga akapata ushindi tena akanifunga mimi malaika wa Simba hapa, mimi lazima nitasimama na kusema kuanzia hiyo kesho hiyo, sawa. Naomba kabisa hii bleach, hili bleach naomba nitawaambia wana Yanga wote wanikamate papa, eh? Hiyo ni ahadi yangu. Wanikamate papa, wanipige bleach la Yanga.
Kijana.
Wanipige bleach ya Yanga, maana yake ni kijani. Sawa. Na baada hapo waniambie niimbe nyimbo ya kwamba Yanga ni yani Yanga ni baba lao.
Mbona kama ahadi yako leo rahisi sana au unaogopa ogopa nini mwananchi?
Asiogopi kwa sababu kwamba nikisema niweke, mimi naweza kuweka ahadi kubwa sana. Mimi sina shida. Sawa.
Unakimbiaga ahadi zako?
Hamna sasa kukimbia. Au niweke ahadi kubwa ili wewe ulizike.
Hakuna. Sio kama niridhike, lakini kidogo kama vile una wasiwasi na matokeo ya kesho.
Asina wasiwasi. Matokeo ya kesho ni matokeo ambayo goli 3. Mchezo umechezwa na ufahamu wewe ni Muislamu.
Naam.
Sawa, na umefunga vizuri.
Ndio.
Sawa. Hapo ulipo una baya, hujalogwa wewe.
Nimenyoka.
Na kama ushalogwa ushatibiwa.
Kabisa.
Sawa? Kwa hiyo kesho ni tarehe 8, majini yote mabaya. Majini ya mabaya yote yashafungiwa, yako lockdown.
Sasa majini na Young Africans kuna uhusiano gani?
Yanga uchawi anatumia majini. Na ndio maana mwezi wa Ramadhani Yanga hajawahi kushinda dhidi ya mnyama Simba Sports Club.
Na bwana.
Fuatilia story yake. Yaani mwezi wa Ramadhani Yanga amecheza na Simba zote hajawahi kushinda. Na kama uongo ingia kwa Google.
Bwana sasa mimi nikushukuru sana.
Asante sana.
Bwana sawa, huyo ni Malaika wa Simba, shabiki wa Simba Sports Club. Tulikuwa tunazungumza naye hapa tukiwa makao makuu ya Sinza, mimi makao makuu ya Global Publishers hapa Sinza Mori, Dar es Salaam. Jina langu naitwa Ibrahim Rajabi, Ibra JR, niite Bold Ball Dancer. Nikinesa nesa na kudunda dunda pembezoni mwa uwanja nikiwakera mabeki ya timu pinzani. Lakini sikuwa mwenyewe, nyuma ya kamera alikuwepo pia fundi wa hizi kazi ambaye amening'arisha na kuonekana nimeonekana nimenyiritika. Si mwingine bali ni Evans. Endelea kutufuatilia Global TV, endelea kubaki na sisi kwa habari kemkem za kimichezo.
Habari hii inatokea jijini Arusha, inahusiana na hoteli ya kimataifa ya Parrot Hotel. Hoteli hii ina hadhi ya nyota 4 ya ukweli iliyopo Kaloleni jijini Arusha. Jengo lake ni la ghorofa lenye floor 13, vyumba 116 vya kulala vyenye hadhi tofauti tofauti. Hapa kuna executive suite, junior suite, executive, standard bedroom, double deluxe na twin bedroom. Parrot Hotel ndani yake ina migahawa miwili, mmoja ni maalum kwa ajili ya kupata kahawa za aina zote. Sehemu ya pili ni ya kupata chakula pekee. Hapa kuna bar maalum yenye swimming pool iliyopo floor ya 3. Kuna kumbi za mikutano kubwa mbili na kumbi ndogo ndogo kwa ajili ya vikao. Katika Afrika Mashariki, Parrot Hotel kwa sasa ni hoteli ya mfano kutokana na ubora wa huduma zake.